Tunashukuru Mungu, sisi tulichokuja kutafuta ni alama tatu. Haya magoli ni vitu ambavyo vinakuja tu, sio vitu vya kutegemea. Kwa hiyo sio kila mechi utashinda goli tatu, goli mbili, goli nne, lakini nafasi zikipatikana tukishinda goli nne tutazichukua, tutazipokea na zenyewe tutafurahi. Kwa hiyo hata tulishinda goli moja tumeipokea na tumefurahi. Sio kwa sababu tumeshinda goli moja basi tukawa wanyonge, hapana. Kikubwa ni alama tatu ambazo tumezipata, hilo ndo la msingi.
Lakini katika kiwanja hiki cha Jamhuri Simba inaonekana bado kama haina bahati nacho. Toka mwaka wa 4 sasa inashinda goli moja.
Sasa sijui bahati gani nyinyi mnaitaka kwa sababu
Sasa si tumeshazoea Simba inashinda hata bao mbili, bao moja linakuwa la mbinde.
Kumbuka wachezaji wanaocheza ni binadamu na wao. Kwa hiyo ukiangalia hata ratiba ilivyo, wamecheza Zanzibar juzi, majuzi wamesafiri juzi, wafika Dar es Salaam jana, inabidi wasafiri wafike hapa. Yaani toka tumecheza mechi ya Al Tripoli timu haijafanya mazoezi. Unajua hilo? Toka tumecheza mechi na Al Tripoli timu haijafanya mazoezi. Kwa hiyo kadi timu ambavyo inashindwa kufanya mazoezi kujiandaa na mchezo, ndipo fitness ya wachezaji inavyokuwa ina drop. Kwa hiyo usitegemee vile ambavyo walicheza mechi na Tripoli wangecheza leo, kwa sababu palikuwa na time wa kujiandaa. Kwa hiyo ninaamini safari na kukosa na nafasi ya kujiandaa ndio vimepelekea mpaka tumepata ushindi wa goli moja, lakini kama tungepata nafasi ya kujiandaa, wachezaji wakatrain kuweka mili sawa, tungepata nafasi ya kujiandaa kushinda zaidi. Lakini yote kwa yote si haba, na uwanja sio mbaya wala sio vile, kwa sababu mwaka wa 4 mfululizo sisi tunashinda, tunatoka na alama tatu. Sasa kama tunatoka na alama tatu unatufaa huu. Hayo mabaya wanayozungumza watu sio ya msingi, kwa sababu kimsingi ni alama tatu na tunazipata. Tunasemaje hapa pabaya? Pazuri hapa.
Hapa ni nyumbani. Okay, sawa. Tumetazamia mechi ya 4, mshindi man of the match anatoka Simba Sports Club. Hii kama timu mnalipokeaje kuendeleza kwenye msimamo wa NBC Premier League?
Hilo sisi tunaliacha tu liende kama lilivyo, kwa sababu wanaotoa man of the match ni watu ambao ya bodi ya ligi Tanzania wameteua na wana vigezo vyao na wana taratibu zao. Kwa hiyo sisi kama timu hatujui na wala tunavyoenda kujiandaa tujiandae kuwa man of the match. Lakini inapokuja ndio hivyo tunachukua na tunashukuru, kwa sababu kimsingi tunashukuru kwamba wachezaji wetu wamekuwa wamefanya vizuri katika mchezo husika, lakini si kwamba ndio yeye ni bora kuliko wachezaji wetu wengine wote. Hapana, sisi tunaamini katika timu, tunaamini katika umoja. Wale wengine ambao hawajapata man of the match na tunaamini wafanya vizuri, lakini tunaamini wale wengine ndio wampelekea mpaka yeye akafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunaichukulia tu kama sehemu ya mchezo na kuwashukuru ambao wameamua kuiweka hiyo na wamefanya taratibu hiyo, wakaona kwamba mchezaji wetu anastahili akapewa, basi tunashukuru hivyo, lakini si kwamba tunachukulia kwa umuhimu sana tukasema basi wale wengine labda hakufanya kazi vizuri. Hapana, as a team tunashukuru imetokea, lakini tunaamini wachezaji wetu wote man of the match, kwa sababu ndio wameweza kufanyisha sisi tumpata hizo alama tatu.
Pengine unaweza ukatoa wasiwasi mashabiki ambao wanadhani kukosekana kwa Kagoma, Mzamiru, SGR tena SGR pengine inaweza kaa ni chanzo cha kuto kushinda ushindi mnono leo hii.
Hapana, hapana, waondoe wasiwasi kwa sababu tuna wachezaji wengi, tumesajili wachezaji 30 na wote wako katika kiwango bora, isipokuwa Ayubu tu ambaye ndiye ana majeraha ya muda mrefu ambaye hajaanza hata mazoezi, lakini Kagoma, Mzamiru wao wamekuwa wakifanya mazoezi sawa bwana, lakini mwalimu tu ndo anaweza kuchagua, kwa sababu kama unafahamu mpira ni mchezo wa taratibu, una taratibu zake ambazo una restrict wachezaji wa kuanza, wa kukaa benchi na wa kuingia. Kwa hiyo kwa wachezaji 30 kwa mchezo mmoja hatuwezi kuwatumia wote. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kufanya rotation kutokana na aina ya mchezo unataka na alama tunazozitaka ili tuweze kupata hiyo. Kwa hiyo ikifika wakati kila mmoja atamuona, kila mmoja atacheza tu. Hivyo ndo la msingi.
Okay, kila la heri.
Asante sana na kazi njema.
Asante.